Saa ngapi?
Sasa si usiongee, kwani si ni mtu mkubwa? Ni nini?
Bella, try to ongea kama kuna kitu unasikia
Hmm?
Pesa ulifanyia?
hapo unafaa kuongea, ongea.
Pesa ulifanyia?
Hmm?
Okay. Hiyo pesa ndio nilitumia.
Ulitumia kufanya. Sasa utashinda umestunya mdomo kakao kama mandazi imewekewa baking powder imepita.
Action.
Sasa utashinda umestunya hivyo kama mandazi imewekewa baking powder imepita. Siongee. Vile ulikuwa una spend pesa ulikuwa unajibamba sana. Unapenya mdomo mpaka hiyo meno ya mwisho inaonekana. Saizi hutaki kuongea.
Okay, guys, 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 guys.
Iko kumtu kuongee.
Bella, open up. Sema nilifanya hivi na hivi na hivi tumalize hii story.
Hakuna vile mimi nitabaki na blemiwa, hakuna vile mimi nitabaki na blemiwa kwa kila kitu, yet mimi nimekusaidia from the bottom. Imefika ti, yani mi hata sijui naweza nikakwambia nini. Ulifanyia nini do?
Wewe acha venye unasema hivyo, unasema ati dad ndiye ali nini everything.
Kwani ni nani? Ni shosho?
Yeah, si ni dad, lakini si dad alikuwa anajua nimetumiwa do.
Alafu angejua, alafu angeenda kuuza ng'ombe ushago.
Si alienda kuuza kwa wewe unafikiria pesa ya ng'ombe ingetosha everything?
Hey! Bella,
Unafikiria ingetosha?
kama ni kuclear ulikuwa tunaenda tu, yani tu kuclear tu, kama ni fees ilikuwa already sha clear. Yani ulitoka shule kama hauna deni yeni.
Kulikuwa na damages pia. Hata mtu akikuja shule.
Ulidamage nini Bella na hujaienda sasa? Kwani ulikuwa na damage nini dining hall? Ukadamage na sufuria.
Kwani wewe unafikiri huko ni kama high school lazima mtu akidamage kitu akienda sasa lazima kuje tu hapa kwa nyumba?
Sasa basi nikuulize, huko shule kwani ulikuwa unakalia lokasi juu unavunja? Kwani we ni ndovu?
Guys, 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 I guess.
Hebu ajaribu kukuwa mtu mkubwa.
Yeah, we are being child.
Ati hata dada anajua ng'ombe ingeuzwa. Hata ufikiri nini kama unadanganya.
We are being childish here, man. Hakuna kitu tunaongea ya maana hapa.
Ulifanyia nini pesa Bella?
Tafadhali. And if hizi pesa si lazima tuziongelee saa hii, tunaweza ziongelea siku ingine.
Hai.
Tafadhali.
Hiyo kitu inaniuma kwa sababu ni mimi naambiwa, oh, nilimwambia maneno. Kwanza hiyo maneno nilimwambia mimi sijui nilimwambia nini, hataki kusema, amekuwa bubu.
Then you still have her here. Mnaweza ongea kesho ama kesho kutwa.
Si sasa mimi nikibaki hapo kwa sababu hataki kuongea, mimi naweza mua mama yuko hata du. Wewe ujisacrifice mdogo wako. Kufika kilele ndio sasa anafika at the peak of the mountain, inakuwa ni wewe umefanya asifike hapo juu. Na wewe ukiangalia kabisa ume struggle yako yote, unaweza fanya nini? Pesa ulifanyia nini Bella?
Nilibuy TV na carpet.
Hey, ukape we. Hiyo ndio ulipelekana. Hiyo ndio ulikuwa unapeleka ndio ajue wewe ni mzuri. Bella, TV na carpet.
Okay. Okay. Sawa. Kama ni hiyo.
Pesa ya kujiprepare nayo TV na carpet. Mwanamke unarembesha kwako na pesa ya wenyewe, na pesa inafaa ikufikishe mahali. Si saizi ungekuwa kwa at least hata akili inafunguka, ndio hata ungerudi ungekuwa na mapesa yenye umesoma, uko na akili. Ni akili huna ama hati TV na carpet. Na wewe vile alileta hata huwezi muuliza ni doa ametoa wapi.
Sasa nikuulize, mimi nimesurpriseiwa na nilimuuliza, si sikumuuliza.
Ati umesurpriseiwa na unakubali, na usikuje kukua mkali kwetu.
Nilimuuliza, si ati sikumuuliza.
Usikuje kukua mkali kwetu.
Sasa unanigeuzia mimi?
Ala.
As if kwani nilimkomanda niletee?
Hai. Ati unapokea tu surprise.
Na si ati ni kitu ati naweza kataa ati si kitu nilikuwa nimeplania ati lazima nibuy kutoka kwake.
Sasa hata mtu hajakuwa na kazi kubwa yenye utasema eti anakuletea vitu kama hizo.
Sasa shida yako ni nini?
Sasa
Sasa TV na carpet, like seriously. Toka hata ukitaka kutobokea hapo kwa mlango na uende, usipitie kwa mlango, utoboke.
Sharon, sio ni haja ya kushinda kuvurugana juu kama ni hiyo TV na carpet, hiyo si issue kwangu. I can naweza zirudisha back.
Si ati unaweza zirudisha.
Unaona?
Mimi hata naweza enda nizibebe na nimpatie arudishe mali alitoa alete hizo pesa. Ndio hata kama nikublemiwa mimi niblemiwe kwa kitu. Sasa unaleta hizo pesa nikule, ndio sasa hata nikiblemiwa na blemiwa yenyewe niko sasa tunasema ni blemini tu kwa sababu nilimsaidia, hata mimi hizo pesa nilichangia. Mimi hata suti ya one bob ulininunulia. Ulibuy? Ulinifanyia nini Bella na hizo pesa? Mimi nimekusaidia kutoka chini.
Okay. Pesa nayo hiyo TV na carpet mimi naenda kubeba. I swear. Na tunaenda na wewe vile ulibeba.
Ubebe, si uende ubebe kama ni wewe ulinunua.
Wewe ni mshenzi.
Enda ubebe kama ni wewe ulinunua.
Ati wewe niende kubeba kama ni shit. Wewe una sasa hiyo na wizi nini? Si hakuna difference. Wewe tu ni mwizi paguzi. Hata si mwizi paguzi.
Tuachane na matusi tafadhali. Guys,
Sawa basi aniambie ni maneno gani yenye nilimwambia ndio ikafanya asiende US. Yenye auntie ana complain. Nini nilikuambia?
Si umuulize huyo auntie mwenyewe ni maneno gani nilimwambia.
Sasa mimi hakuna mtu ananiongelesha wewe kwa sababu wameona wewe ndio mzuri. Angel. Angel Gabriel. Ama ni Gabriela.
guys, mi sioni kitu tunaongea ya maana. I came here because of your mom. Simuoni.
Hayuko, alitoka kitambo sana.
Yeah.
Wewe alikuwa amekwambia ukuje saa ngapi?
Sawa. Okay, kumekuwa na traffic.
Yeah, then you don't know how to keep time, hayuko.
Hakuna ati niko late na just like 1 hour hivi. Ikienda sana.
Si sasa ungemwambia angekuwa hayuko sasa. Wewe Mang'ang'ure, hebu niambie.
Guys,
Sharon, sasa hivi unaongea mwenye unataka J yako.
Nitaongea kwa sababu saa hizi mimi niko na mandate kwa sababu pia nilikuwa na hiyo mandate kuanzia mwanzo.
Aina sunge ignore, sunge ignore hizo maneno yote.
Nimekutoa far. Ati ninge ignore na hii matusi inaambilika hapa. Kwani wewe
Si auntie amesema hapo vizuri kabisa kabisa ni juu ya kukataa kwenda na Linet, na kwa sababu ana watch everything inaendelea, ana watch kila kitu kwa sababu niko na Jay saizi ndo maana.
ni juu ya kukataa kwenda na okay, it's okay. Ni hivyo.
Na because you are supporting this ndo maana amefanya hivi.
Ni hivyo na kusupport, yes, ni ati na kusupport na nikakwambia maneno mbaya yenye mimi nilikwambia ukamwambia. That's why akacancel hiyo trip.
Hakuna maneno baya nilimwambia juu alinipigia akaniuliza kwa nini sikuji na Linet.
Ukamwambia nini?
Nikamwambia mimi mwenyewe nimeamua, na kwani si ni uamuzi wangu, lazima kila kitu ukuwe unaniamulia.
Na sasa mimi naingilia wapi?
Sasa ndio maana nasema hiyo maneno uliniambia, mimi hukuniambia maneno yoyote.
Na mbona sasa anasema mimi ndio nilikwambia?
Si juu umekuwa ukinisupport yoyote, so maybe ana think no umekuwa ukiniambia.
Ati maybe ana think. Maybe ana think. Si alikuwa amekubali uende bila mtoto. Ikafika wapi ndio aseme usiende na mtoto basi?
Hakuna kitu alikuwa amekubali. I was just making up stories.
Hey. Kama mlikuwa mnataka muende kuuza Linet. Hata niking'ang'ana haki Mungu si inafaa tu mtu anajua tu story vile iko. Yaani unang'ang'ania tu mse ako. Yaani ako tu comfortable.
guys, tunaweza fika hapo leo tafadhali. Acha mimi nitoke hapa juu sasa sioni mtu mwenye aliniita, lakini try to understand each other. Try not to fight each other.
Inafaa kuwe mtrue, inafaa kuwe mtrue.
I know.
Inafaa kuwe mtrue.
I understand your pain. I understand mbona unakasirika. That's why mi si kujibu vibaya. Sawa? But at the same time, Bella.
Just be frank. Hii kitu ya kukua ukue tu open tu, niambie tu vile tu ilikuwa mtu kaniambie nya Sharon, mtoi iko hivi na hivi. Na mimi naye nikajibeba. Pia hapo ingefika tu niambie Sharon kuko hivi, kuko hivi. Singekataa bado kwa sababu kama kwa wao nilienda. Sasa at peace nitakosa kuenda. Nikose kujibamba hata kama nitapewa 5 bob. It's okay.
But haina shida. Kama ni carpet na TV.
Ni mapito tu yanapita.
Ndo nasema kama ni carpet na TV mi sita hata si ati sikuwa najua.
Bora ambie hizo mama.
Ningejua.
Hizo vitu zote, hizo issues zote, kwanza hiyo ya carpet na TV. Inafaa uambie mama. Ndio we ni fala sana ati umwambie ndio.
Nimwambie ndio. Naweza amua kumwambia ama nikose kumwambia.
Inafaa umwambie ndio sasa hiyo lawama iniondoke nini?
Hizo pesa nilikuwa nimetumiwa ama nilikuwa nimetumiwa ama tulikuwa tumetumiwa.
Ati hizo pesa zilikuwa zako. Ulikuwa umetumiwa lakini hazikuwa zako.
Bas, sasa ni hivyo, sasa ni zangu.
Sasa mbona basi niwekee lawama kama ni wewe ulitumiwa basi?
Sasa kama kila mtu kwetu anajua, ai, wewe pia mimi usiniambie.
Kila mtu anajua nini Bella? Ati nisikwambie nini?
Pia umeongea sana, umenitusi sana, ni kama nimenyamaza.
Ati nimeongea nini?
Kila mtu anajua ng'ombe iliuzwa nikafanyiwa kila kitu.
Yes, ng'ombe iliuzwa.
Kuna venye niliongea na auntie ndiye akanitumia hizo pesa.
Na sasa mbona basi?
Na hiyo ni mambo yangu na yake.
Na mbona sasa basi lawama inikujie mimi?
Ikukuja kwa sababu wewe si auntie ameexplain hapo, nitashinda nimerudia auntie ameexplain hapo.
Mbona lawama inikujie? Ati utashinda umerudia. Unaelewa kizungu wewe? Ni nini unaongeanga? Mshenzi, hata una akili. Nilikuwa nadhani umesoma kuniliko, kumbe hata ni hizo manywele zako ndo hakuna.
Nitamwambia wewe mwenye umesoma kuniliko umefika wapi?
Ai, huoni mimi mali niko, hata una aibu.
Ungekuwa na kazi sasa hivi nasikia
Ni wewe saizi unafanya tunadharauliwa, tunaitwa pua.
Guys, nitarudi tena niseme, sioni haja ya vita hapa. Sioni haja ya kurushiana maneno hivi.
Niende analeta hizo maneno zote. Si mimi nilikuwa namuongelesha vizuri.
Kwa lakini basi mbona usikuwe mtu mkubwa? Kwa sababu lawama yote nimewekewa, kwa sababu hata mimi nikitumwa nilikuwa natumwa Sabina Sharon.
Ni mimi tumechukua na Bella tumeenda. Saizi ni wewe umekaa hapa unasema oh Sharon pia wewe unanilaumu. Unanilaumu nini?
Mimi nimekulaumu wapi?
Wewe ni mjinga, wewe ni mshenzi. In fact nakwambia wewe ni mshenzi.
Nimekulaumu wapi?
Saizi ungekuwa US, unaona mali ushenzi yako imekufikisha.
Ah, we, kwani lazima niende huko?
Kukula kula kukula kula tu ovyo.
Lazima niende huko.
Utajua ujui. Yani unatumikia pesa ya wenyewe, pesa si yako. Yes, umetumiwa, iko kwa mikono yako.
Nimetumiwa, yes, nimekuwa na reason ya kutumiwa.
Lakini umebebana na vitu, umeenda kununua hata kwenu unaacha, yani ujionei huruma kwenu kunauza ng'ombe, lakini unabeba carpet na TV mpya, kila kitu mpya unapeleka ati ai ni kwako.
Umesahau pia huko ni kwangu.
Yes, sikatai, but the right time ingekam.
Kwani nikijenga kwangu kuna shida?
The right time ingekam kwa sababu ungeacha dada uze ng'ombe, hata una huruma.
Kuna shida nikijenga kwangu? Kama ni hizo pesa za ng'ombe, kama ni hizo pesa za ng'ombe mnataka nitawarudishia.
Unaacha dada anang'ang'ana. Utarudisha na US huko sasa hata uendi, usomi tena.
Sio ati sisomi.
Au utaenda sasa, utaenda wapi?
Pia hapa naweza soma. Kwani lazima pia nisomee huko?
Utasomea nini sasa? Nani atakulipia hiyo fee? Na unaona hata mwenyewe hapa mwenyewe hata anaweza kukusaidia saa hizi, saa hizi anasikia yani issues za familia saa hizi.
The main
But si ati nasikiza ati ndo nitake advantage.
Hey.
Tafadhali.
Mimi hata nimechoka hadi. Unafanya tu hata kichwa karibu ina burst.
Sawa.
Toka hata uende tu.
Ah, nitoke niende wapi? Kama hapa ni kwako sio nifukuze.
Ati hata hey, unaniambia nini wewe?
Hapa ni kwako.
Kwa nini kwako?
Hapa ni kwetu.
Umesahau kwako mali ulinunua carpet. Umesahau mali uliwestia pesa.
Hiyo ilikuwa wastage.
Umesahau.
Haikuwa wastage. At least ni kitu unaona.
Haikuwa wasted, saizi iko wapi?
Kuliko ningefanya.
Umejiwaste. Umejiwaste. Garbage shit.
Naita mimi garbage.
Hapana, naita ile takataka iko kwa mlango. Ndo maisha. Wacha saizi unaenjoy, unaona umefika, ndo maisha. All that goes around comes around. Usiwahi fanya kitu ukidhani ati yani unafanya kitu unaona unajibambisha na mzazi wako analia. Hizo pesa Bella, at least hata ungesema ai, mpaka mzazi anajitolea.
Okay, kama ni pesa yenye ilibuy carpet kwangu na TV, Sharon, nimekwambia worry not. I refund the money. It's okay. Sawa.
Mimi hata sina shida, shida ni angesema tu, yani from the heart aseme tu ma kuliko mshinde mmegombeza mwenzangu.
But sasa
Niulize kwa nini sikusema? Because ningesema mngeanza kunipangia ati fanya hii, fanya hii, fanya hii.
Tungekupangia nini?
Mngeanza kunipangia.
Zinafaa upangiwe. Si bado si ulikuwa still kwa roof, under the roof.
Nisipangiwe? Mi ni mtoto, nianze kupangiwa?
Ai, na si bado unakula kwa mama ama unakula wapi?
Ai, nianze kupangiwa?
Na si utoke basi uende. Na si utoke basi uende.
Haya, naweza toka, naweza toka ya.
Na si uende, unangoja. Toka uende saa hii basi. Si utoke. Bado uko kwa roof ya dad na mom. Ni hao inafaa wakupangie. Bado unakula, ulikuwa bado unakula pale.
Sijakataa wanafaa wanipangie, lakini si kila kitu.
Ati si kila kitu.
Si kila kitu wanipangie.
Na si bado uko kwa roof yake, lakini si vitu zingine inafaa nini?
That hiyo ni nonsense.
Ujifanyie. Ati hiyo ni nonsense. Hiyo nonsense unasema saa hizi utakuja kuregret.
Nonsense.
I swear. Utakuja kuregret.
okay, guys, Sharon, I'm sorry. I never knew hii kitu yote imehappen hivi.
Mwambie akuwe na wisdom huyo.
Sawa. But you know people do mistake. No, people do make mistake.
Mwendetezi naoma marejeo ni ngamani. Umefika. Umefika. Enda. Mtu anaendanga hata miaka dhao. Lakini kurudi tu ni pale. Ni hapa tu utakuja tu kuingia. We, mama, mama. It's okay. Sasa fanya madharau.
I guess kuja kwangu hapa nilikuja nijue shida iko wapi. Unaona?
Mimi naangalia tu hii text. Hii sijui ni niite composition paragraph, like seriously kitu kama hii ni ya mtu kuandika. Na hii yote ni matusi. We uoni hiyo?
Haina shida, achana nayo. Sawa.
Grow, think big. Think big.
Ni think big, hiyo think big yako imekufikisha hapa.
Think big. Be humble.
Tutashinda tumegombana kutoka nitoke huko mpaka nikuje, tutashinda tumegombana.
Hey.
Tutashinda tumegombana kwa hii nyumba kila saa unanipigia kelele.
Nikule basi, nikule, nikule. Ninyonge nikufe, ndio ubaki ukicelebrate.
Sasa nani amesema nani ata celebrate wakati makosa iko kila mahali?
Nasemanga tu Papa raised no fools. Papa raised no fool. Pale WhatsApp.
Papa raised no fool. Enyewe.
Fanyaje?
What?
Mama yenu akikuja, mwambie nilikuja na nikachelewa. Sawa?
Kamwambie yule mkeo pale. Ndio at least juu mimi sasa hakuna vile anaweza niongelesha.
Sha.
Sawa. I've nothing to say. I've got nothing to say.
Hai, tukutane US. Tukutane US.
Sharon nitaacha madharau.
Sasa najaribu tu kuongea. Tukutane US.
Wewe usingekuwa umepata hiyo chance basi uende. Mbona hukupewa hiyo chance? Jiulize, jiulize mbona hukupewa.
Tukutane US. Insta. Tukutane US. Oh, pole pole shame. Lakini lazima sasa hata mimi nitammekia fun kwa sababu hiyo ni yani hiyo ni kama hata unichungulie. Nichungulie kama mwizi kabisa mwenye anataka kuiba paka ya wenyewe.
Ngoja Jay aende. Sasa hivi unajua unaongea venye unataka juu yako hapo.
Sasa utafanya? Ama unadhani ati nilikuwa na unanipiga kofi nikikuhurumia?
Si ungoje aende.
Naweza nikakukanyaga mpaka ukufe.
Kuja unikanyage. Kuja unikanyage. Si kuja uonyeshe penye ukomando wako na kufikishanga.
Wa.
Kuja uonyeshe.
Sitaki kukoseana hapa heshima.
Eh, ndio nakwambia ngoja aende. Si unajifanya hapo venye unaongea ongea.
Ati unaweza jifanya.
Stupid. Ngoja aende.
Guys,
Nachungulia ni kama uko kwa kiosk.
ona, cheki, Bella. Acha nikwambie kitu moja kabla niende. Whatever it happen next, you need to know one thing. She's your elder sister.
Eh, lakini anaongea ni kama hata tukuzaliwa
Si ushout
It's okay.
tumbo moja.
basi uite mpaka majirani. Shout.
Ah, wewe siko na kuongelesha.
Ni nini una shout?
Okay.
Na hiyo sura ngumu.
Sharon.
Ni sawa na hizo meno zako zinakaa shoka kwa mdomo.
Hey. Mtabishana, mtatukanana hapa, mnavuana manguo. Si mnyamazie vitu zingine. You are your sisters. Now imagine wakati mnagombana hivi, whatever your enemy is anafurahia. To try to tufikirie.
Si anafurahia kwa sababu ni
No.
Eh, wewe si ndio umeleta hii issue yote.
anataka. Wewe sasa umekuwa stammer.
I don't think kama kuna kitu tunaweza ongea hapa. So, Bella, try to control yourself hata kama sister yako amekasirika aje, she's your elder sister. Sawa?
Si ndio nimekwambia you know she's my elder, lakini I act like one.
Okay.
Inafaa act like two.
I've got nothing to say, guys. I sikuja hapa juu ya hii story. Cut that shit.